Kumbuka siku zote hakuna marefu yasiyokuwa na ncha na hakuna masika yasiyokuwa na mbu. Na pia mapenzi huwa inafikiaga kipindi yanafika mwisho. Na watu wengi yamekuja kufika mwisho wao wakiwa wengi wao wakiwa hawataki afike mwisho. Lakini kumbe kuna upande wenyewe unahitaji afike mwisho, lakini upande wa pili hautaki. Sasa ningependa nikwambie kitu. Je, ni mambo gani ambayo yatakuonesha kwamba hakika haya mapenzi na mwenzi wangu yameshafika mwisho? Jambo la kwanza kabisa ni pale kwamba huthaminiki kabisa, hutambuliki thamani yako, huonekani kama ni mtu mwenye thamani kwenye maisha ya mtu. Unapoona hivyo, wewe ni mwanaume au ni mwanamke, ukaona mwenzi wako thamani kwenye maisha yako ameshaisitisha, ameshaweka X, jua hapo kabisa hakupendi tena. Lakini jambo la pili ambalo litaonyesha kwamba penzi limefika mwisho, mapenzi yamefika mwisho kwa mpenzi wako, ni pale anapoanza dharau. Anakudharau kwa kila jambo, hataki kusikiliza, anakuchukia, anakudhalilisha. Jua hapo penzi limeshafika mwisho, wenda unalazimisha tu. Lakini jambo la tatu ni pale unapoanza kusemwa vibaya na kutangaza vibaya na yule mwenzi wako. Wenda mlianza vizuri, mnapendana kwa dhati sana, na wenda taarifa zilijulikana sehemu nzima, oh, mapenzi ya mtu fulani, mapenzi ya mtu fulani mazuri sana. Lakini unashangaa yule yule ambaye alikupenda kwa dhati ndio huyo anakutangaza, oh, mtu fulani, oh, mtu fulani, oh, mtu fulani. Kwa hiyo hicho jua ni hatari. Lakini jambo la nne ambalo linaonyesha penzi hili limefika mwisho ni pale kwamba mwenzi wako hataki kushirikiana na wewe kwenye tendo la ndoa. Unashangaa amelala, wiki inapita, mwezi unapita, ukimwambia mimi sijisikii, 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 jua huyu amesha kuchukia, hataki kabisa kuona, na penzi hapo limeshafika mwisho. Lakini jambo la tano na la mwisho ni pale anapokuwa, yani ina maana inatokea kwamba anakuwa ni mtu wa maneno na chokochoko. Yani unafanya kitu ni lawama, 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 lawama juu ya lawama. Ufanye hata kitu kidogo, muda mwingine hujakosea, lakini anatafuta mbinu ya kuanzisha kitu ili mradi. Hapo anachokitafuta ni kwamba wewe wa kwanza kuongea, basi akukimbia aendelee na maisha yake. Na hizo ndo njia wanazozitumiaga wanaume wengi kama wanataka kuwakimbia wake zao, au wanawake wengi wanaotaka kuwakimbia waume zao. Kwa hiyo kuweni makini. Penzi usipohitaji lifike mwisho, haliwezi kafika mwisho. Kubalianeni, ongea, jadilianeni. Kumbuka maneno mnapoyajadili mkaweka chini, mkayazungumza, hayo yataondoa ule utofauti. Kumbuka sisi wanadamu hata siku moja hatuwezi tukawa kitu kimoja. Hata kama ndoa inatangazwa kwamba ni ndoa, basi mmeungana mmekuwa kitu kimoja. Kumbuka sio kitu kimoja kwamba mnaonekana kwamba ni mwili mmoja, hapana. Ila lazima muwe, yani unakuwepo lazima muwe mna maono mamoja, ndoto moja na malengo mamoja. Na ikitokea utofauti, basi kubalini utofauti wenu, heshimianeni kwa jinsi mlivyo, thaminianeni kwa jinsi mlivyo, kwa sababu ule uwezekano wa kukubaliana kwa kila kitu umeshashindikana, na huo ndo utaratibu wa kurudisha mahusiano yenu. Ina maana kanuni ni kukubaliana, kutokukubaliana. Hiyo ndo kanuni itawarudisha na kuwapa furaha maisha yenu yote. Asante sana kwa kuangalia. Mimi nawapenda sana. Nataka muwe mafanikio mazuri kwenye mahusiano yenu, muwe na ndoa njema, watoto wenye baraka, wenye mafanikio, na uchumi wenu ukue kwa speed, kwa sababu mahusiano yenu yako mazuri. Asante sana.